Milikimo.
Naye Pot Mutungi kipenda Olunzi Edwin.
Niite Chief Omondi Geoffrey.
Alright. Aha.
Kwa uchumi imepamba moto kwa sababu tumeona kuna allegation haijathibitishwa ati Rais Ruto kutumia takriban bilioni 2 chini ya miezi 6.
Chief. Aha. Aha. Mhm.
Hiyo ni kumaanisha venye wali kuwa elected up to now there's this 2 billion that has been used for traveling allowance only to other up countries.
Aha. Aha. Aha.
Ngapi?
2 billion shillings.
2 billion.
Tuliona pia naibu wake alimtetea akisema
Aha.
Mhm.
rais anaenda kutafuta hela, msipige kelele juu ya hiyo pesa, hiyo pesa ni kidogo.
Aha. Mm.
2 billion.
Kwa mwananchi wa kawaida 2 billion ni pesa kidogo.
2 billion saa hii mimi mtu anipatie 2 billion saa hii.
Eh?
Hmm?
Lakini kusema kweli, tumeona rais pale akiweza kutembea tembea katika nchi tofauti tofauti.
Ni kweli ametembea.
Ah, yuko pale sivyo?
Ametembea.
Hata wale walikuwa France.
Aha.
Eh,
Amekuwa Ethiopia, amekuwa katika nchi mbalimbali tangu aingie mamlakani.
naam.
Sijui anatafuta nini kule nje, pesa,
Naibu
urafiki.
wake alimtetea akisema rais anaenda kutafuta hela.
Aha.
But about traveling, hizo hela ziko wapi?
Aha.
Na tuko hapa tunaumia.
Aha. Hela ziko wapi?
Surely.
Hela ziko wapi?
Na tax inaendelea kupanda.
Eh?
Maji.
Bana. Hizo hela zenye rais anaenda kutafuta ziko wapi?
Aha.
Amezipata ama hazijazipata?
Ama ziko njiani zinakuja?
Ziko njiani, tuzingoje.
Ziko njiani. Kwa hivyo tusubirie.
Tusubiri.
Nakumbuka ametuambia kuwa hakuna kazi, hawana kazi.
Eh?
Hakuna kazi lakini pesa zinatafutwa.
Pesa zipo au zinatafutwa.
Zinatafutwa.
Kwa hiyo kazi pia inatafutwa. Kuna mtu alisema
Mm.
ikiwa tuliahidiwa wakati wa kampeni, tuliahidiwa wheelbarrow, Tuliahidiwa wheelbarrow.
Mm. Bado mtu anaulizia wheelbarrow.
Kwa hiyo mtu anauliza akisema kuwa ikiwa tuliahidiwa wheelbarrow na sasa hivi anasema hakuna kazi, kwa hivyo itakuwaje?
Mm. Mhm. Mm.
Itakuwaje tuliahidiwa wheelbarrow pale, sema tulikuwa tunapewa kazi mara ni nini? Kisha mmoja akamwambia, wewe ulikuwa unatarajia kwenda ofisini ukiendesha wheelbarrow yako?
Mm.
Hmm?
Surely.
Unataka kazi ya ofisi na ulipewa wheelbarrow, unataka kwenda ofisini na wheelbarrow yako?
Wheelbarrow ni wale watu wa kazi mtaani walikuwa wanafaa wapatiwe wheelbarrow.
Aha.
Sasa kwa vile kimeturamba hatujapata wheelbarrow, itabidi tuvumilie kidogo, tumpe rais wetu nafasi atutafutie pesa ili atuletee wheelbarrow.
Aha. Aha.
Kwa sababu ameenda kutafuta pesa.
Kuna wakati Miguna Miguna alikuwa anamtetea akisema hizo wheelbarrow rais anapatiana, it's a symbol of his party.
Mm. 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 Ah?
Yaani ni a symbol of his party.
Oh.
Kama vile ODM symbol yake ni machungwa.
Mhm.
Sasa kuna Mkenya alikuwa anauliza kwa wale mrengo wa UDA, walikuwa anauliza, nyinyi watu wa ODM,
Mm. Mhm. Mm.
natumai ni Oscar Sudi, mwaipatiwa hizo machungwa zenye mnaonaga kwa ODM?
Aha.
Heri sisi tulikuwa tunapatiana, lakini si kwa Wakenya wote.
Let me ask you. Let me ask you. Acha nikuulize Jeff.
Naam.
Ushai wakati wa kampeni uliwahi msikia kiongozi ya kwamba wa Azimio akiahidi watu ya kwamba tutawapa machungwa?
Machungwa.
Uliwahi sikia akiwaahidi atawapa machungwa?
Hakuwahi sema, lakini kwa mrengo wa UDA alisema tumewaletea mawilbaro.
Walisema aha, tutawapa
Kuna baadhi ya sehemu zingine hapa nchini Kenya walipewa pewa, lakini sehemu zingine bado wanangoje, bado wanasubiria.
Aha. Bado wanasubiria kuletewa wheelbarrow, waendesha wakienda katika ofisi zao.
bas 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 bas. So kama tuliahidiwa tusubirie, zinakuja, tumeenda kutafuta pesa.
Aha. Kwa hiyo pesa inatafutwa.
Pesa inatafutwa.
Tumia pesa ikuzoee.
Mm. Tumia pesa kuzoea.
Siku hizi vijana wanasema ndio, tumia pesa ikuzoee. Kisha mmoja akasema
Eh, ni ukweli. Mhm.
Hiyo ni uongo. Mbona mnatudanganya? Ah, mimi nimetumia pesa lakini imekataa kunizoea. Inaisha tu.
Ikikuja inapotea.
Ah?
Mhm.
Ikikuja tu inapotea.
Pesa inakuja ikienda.
Ah.
Ah.
Alafu upande mwingine,
Aha.
Mm.
Raila ameitisha uchunguzi kuhusu mkopo uliochukuliwa hivi karibuni kabla ya kusoma kwa fedha wa 2023
Aha.
Mhm.
2024.
24.
Mhm.
Kulikuwa na pesa yenye ilikopwa karibu bilioni 213
Mhm.
Aha.
kwa siku moja.
Tena siku moja tu.
Raila anasema, I think hizi ndio baadhi za vitu yenye Raila atakuwa anaenda kuaddress pale Kamukunji ikifika on Tuesday.
Pale Kamukunji. Na Kamukunji kuna historia.
Iko na vitu mingi.
Ah. Kuna historia pale.
Hii Kamukunji tulianza kuisikia from 2007.
Tamu sana. Aha.
Na imekuwa ikitrend kitu yenye imetokea Kamukunji,
Aha.
Mhm.
Wakenya wachache huwa wanapinga, lakini kwa saizi
Mhm.
Mhm.
nadhani Wakenya wote wanaongea kwa sauti moja.
Mhm.
Baadhi ya kila kitu imekuwa ghali, si kwa wale wenye wako na pesa na wale wananchi wa kawaida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiwa na pesa, mafuta imekulamba. Mwananchi wa kawaida unapiga kazi yako ya kila siku, ni unga unatafuta.
Mhm. Mhm.
Eh? There's no much investment like ungefanya kama kitambo.
Mhm.
Hey, kutoka kwa kupanda hadi kuikula ni expensive na ni pesa tu unaitumia.
Mhm.
Eh?
So expenses na
Hadi katika kula.
Eh,
expenses zimepanda.
Aha.
kila kitu imepanda.
Eh.
Kuipika, unajua kama kitambo ungesikia ati weka tu hiyo mboga maziwa.
Mhm.
Unajua siku hizi hata ardhi imechukuliwa, huwezi fuga hata mifugo,
Aha.
Mhm.
huwezi kuwa na ardhi yenye inatosha ili kupanda hizo mimea zako.
Mhm.
Sasa karibu kila kitu unanunua, uwe uko in the rural ama uko mjini.
Mhm.
Pesa inatumika, na kama kila kitu inaongezwa ina
Aha.
Mhm.
affect the linear everything yenye kila Mkenya anakuwa affected.
Mhm.
Na for the first time naona Wakenya wanaenda kuongea sauti moja.
Mhm.
For,
Ni venye tu mimi siwezi enda huko town niende niseme ati kesho tuko na mgomo.
oh, utapigwa.
Watu hawatanisikiza.
Kama unataka kikulambe, jaribu.
Mhm.
Lakini kwa kiongozi kama Raila watu wanamsikiza, wakisema right ni right, wakisema
Mhm.
Eh.
left ni left.
Mhm.
Na acha tungoje ikifika on Tuesday.
Imefika. Imefika.
Tungoje, bado hajaongea.
Tomorrow is a Sunday.
Mhm.
Bado hajaongea.
Tomorrow is a Sunday. After tomorrow is on a Monday. Jumanne imefika.
Hiyo pia inatufikisha kwa karibu takriban wafanyikazi karibu 200
Mm. Mm.
Mhm.
wanaenda kufutwa kazi kwa sakata ya KEMSA.
Imagine. Imagine 200.
Naam, naam.
Wanda na Port.
Mm. Mm.
Unajua kwa kampuni, yes, kunaweza kuwa na ufisadi imefanyika hapa ndani tuko watatu.
Mm.
Naam.
Mm.
Mimi na Wanda tumekula pesa.
Aha.
Mm.
Wewe hata hujui kama pesa
Mm.
Haujui?
Siko aware.
Eh, wewe unafikiri kwa vyombo vya habari.
unasikia tu ati hey, kwani kuna pesa ilipotea kwa ofisi
Na kweli
Watu wanatajwa wewe huko pale.
yetu?
na kweli mpenzi msikilizaji, mimi siko aware kama watu wamekula na mimi sijui. Aha.
So kwa watu 200 utapata kuna watu innocent pia.
Aha. Aha. Lakini kitawalamba.
Na ofisi yao imetajwa kama wenye wameiba pesa.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Unajua hapo kwa KEMSA tumeona kuna ubadhirifu ya madawa, kuna ubadhirifu ya juzi ilikuwa net.
Mm. Mhm. Net. Ah.
Unasikia tu ati kwa ofisi yangu kuna wenye wamekula pesa kiasi hii.
Mhm.
Na wamenifichia white. Sasa tunaenda kufutwa kazi pamoja.
Imagine ya ku affect pia wewe.
Sasa mimi ni kurai serikali wafanye uchunguzi yao in details, waone ni nani alichukua pesa.
Mm. Mhm. Aha. Individual.
200 people ni watu wengi.
Aha.
Mhm.
Lakini kumbuka wanasema kiasi kimoja kikioza vyote vimeoza.
Ama kuna wenye wako innocent.
Kuna kiasi kingine haviozangi.
Kuna
Kuna wengine mtu pale labda pesa ilipitia kwa ofisi yao bila wao kujua.
Aha. Aha.
bila wao
Aha.
Kila mtu anaweza
kujua.
Hata wajui, wanaamkia kazi asubuhi,
Kumbe ni mbaya, hata kujua.
Mhm.
wanarudi jioni, wamefanya kazi yao legit, kazi iko smart, wanaona kila kitu iko neat, procurement iko sawa, cash receipt, debit, credit, kila kitu
Mhm. Mhm. Neat. Aha. Aha.
Aha.
Mm.
imetally. Alafu unasikia kuna kwa ofisi yenyu tu hapo kuna pesa pia ilipotea, hata unashindwa.
Aje.
Kwani hawa jamaa si wangeniingiza kwa mix? Ndio tuende kama tuko na pesa si wote.
Eh.
Si ati wengine wako innocent.
Tuwe wengi pale.
Okay. Ah, sasa wewe na Jeff,
Uchumi ya watu wa 200.
Jeff na Wanda. Nyinyi pesa nyinyi vile mlikula mkule, mimi msinieke.
Sasa for the 200 people wenye wanaenda kufutwa kazi from KEMSA, ache uchunguzi ifanyike, wajue ni akina nani hao walikula pesa.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Mm. Walikula.
Aha.
Yeah, that's good. Aha.
That the same same thing niliona kwa upande wa NHIF.
Aha. Ah.
Wale wenye walifutwa kazi, labda si wote, karibu 8 wenye walifutwa kazi
Aha. Mhm.
Aha.
walikula pesa.
Mhm.
Inafaa serikali ingefanya uchunguzi yao, si ati ni wametangaza jioni, kesho asubuhi ati kuna pesa imepotea.
Mhm. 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 Imepotea.
Potea.
Na the same same hiyo siku
Aha.
Mhm.
kuna watu 8 wanafutwa kazi.
Mhm.
Naam.
Serikali ilifanya uchunguzi saa ngapi?
Mhm.
Aha.
Serikali ilifanya uchunguzi saa ngapi ili kuona hawa watu wenye waliiba pesa ni akina nani?
Mhm. Mhm.
Aha.
Sasa for me, kwangu
Mm. Mhm.
Naam.
ni vyema serikali ifanye uchunguzi wao in details.
Aha, mmoja.
Kuna Wakenya wenye wanakuanga innocent, hawatakangi kuharibia siku Wakenya wengine.
Mhm.
Naam.
Unasikiza?
Mhm.
Wafanye uchunguzi wao waone nani
Mhm.
amechukua pesa kwa wananchi bila idhini nzuri.
Mhm. Mhm.
Aha.
Unasikia?
Lakini Jeff pia kumbuka hivi majuzi kuna wakati pia walisema kuna watu walikuwa wamesimamishwa kazi, walikuwa wanafaa warudi kazini.
Kabisa.
Sijui kama unakumbuka hiyo kitu.
Aha. Naam, naam, naam.
Na lakini kumbuka pia kuna wenye walikuwa affected walifika kwa gate wakaambiwa, "A a, wewe rudi.
Nakumbuka. Rudi.
Wewe enda, wewe huhitajiki."
Kwa sakata ya KEMSA tu hapo hapo tu.
Ehe. Unaona?
Kabisa.
Sasa ukisema tena eti waanze kuchunguza individual, hao watu wanasema we don't have time.
Unajua ubaya, wale watu wa chini ndio watu ambao huwa wanashikwa, lakini wale ambao wanaongoza vitu kama hivi hawajaipatikana.
Mm. Mhm.
Unajua kwa sakata ya pesa wewe unaambiwa kama junior staff,
Aha.
Mm.
Aha.
wewe tafuta venye hiyo pesa inakuja kwangu.
Mm.
Aha.
Sasa uchunguzi ikianza kufanyika, mkubwa hapatikani.
Aha. Big fish.
Big fish hapatikani.
Small small fish ndio wanashikwa.
Aha.
Yaani hata ukienda huko kufuku ukiuliza wavuvi, hawezi shika eti papa ama dolphin.
Aha. Aha.
No, ni tudogo tudogo tu tudogo tu omena omena na tunashikwa.
Wengi. Aha. Kila Nyangumi wako tu pale wana nguvu zaidi yako.
Nyangumi wako pale. Eh, so utashikaje mtu kama huyo? Huwezi. This Kenya.
Mambo yanachemka, yanazidi kuchemka.
Mambo baba. Vibaya sana.
Mambo gani haya? Aha.
Mhm.
Finance bill. Kuna mambo mengi pale.
Mhm.
Sijui tuseme vipi, lakini tunataka tuangalie jinsi ambavyo ile finance bill itakuwa ina to affect
Mhm.
Kabisa.
jinsi gani ambavyo maisha yetu yanaenda kuwa baada ya finance bill.
Mhm. Mhm.
Mhm. Labda tuelezee Chief.
Kabisa. Sasa kwa finance bill kuna vitu mingi yenye ilikuwa inarejelewa pale kwa finance bill
Mhm.
Aha.
Aha.
ya mwaka 2023
Aha.
Mhm.
2024. One thing yenye tulijua
Aha.
Mhm.
like in affect everything and ni kama kwa hesabu wanasema correlation,
Aha.
Mhm.
inaguza kila kitu, inaguza kila kitu.
Naguza kila kitu. Aha.
Hiyo ni mafuta taa,
Hiki kikifanyika, hiki lazima
Mhm.
mafuta ya gari,
kifanyike. Aha.
Mhm.
mafuta hii gas, fuel, kila kitu.
Aha.
Ukiangalia pale, ukitembelea kwa any filling station by next week,
Aha.
Aha.
Mm.
utakuwa unaona light imebadilika, watakuwa wameongeza ka asilimia fulani.
Ameongeza bei.
Alafu wale watu wanahudumu pale si wale.
Utapata sura zingine, yani ni wale lakini sura zimechange.
Ni kali.
Ni kali, zimekuwa doubled.
Ukiwa kati unatoka. Aha.
Sasa kwa wanafunzi wenye watakuwa narudi shuleni next week, to expect kwamba fare itakuwa imepanda.
Aha. Ah.
Hakuna imepanda.
Not to expect, not to expect. Ah ah.
Aha.
Mwanafunzi kama unatusikiza, ujue next week fare imepanda. Kwa hivyo anza kujipanga mapema.
Kabisa. Chakula, high cost of food.
Aha.
Aha.
Kwa supermarket ukienda kununua pale chakula,
Napata imepanda.
kuanzia unga, unga ngano, mafuta taa, mafuta ya kupikia itakuwa imepanda.
Aha.
Hadi Colgate ya kubrush tu meno itakuwa imepanda.
Kwa hivyo
Kila kitu. Hadi chumvi ambayo si rahisi pande.
Chumvi walishapandisha, labda kama wataipandisha tena.
Aha.
lakini kwa hivyo kama mama uko nyumbani unatusikiza, unasikiza Tunza Radio, wewe jua tu vile unaanza kumanage mafuta yako sasa hivi. Watoto sasa hivi wamekuja nyumbani, kwa hiyo mafuta yeye atamwaga tu kwa sababu hajajua vile budget iko.
Aha.
Ehe.
Msisumbue pia wenye duka.
Na msumbue wenye duka eh.
Wataenda kurangua vitu, watapata imepanda.
Wako tu sawa. Aha.
Lakini ngoja, unajua kuna mtu ambaye yeye saa hii atapata like triple profit. Kuna msee kwa hii stock vile tunaongea hivi, stock yako nayo ni stock ya price haijapanda na kuna stock mingi.
Aha. Aha.
Na wewe price ikipanda, hata sema eti hii stock ni ile ilikuwa hiyo, pia naye ataishift,
Anataka kuipandisha tu immediately.
Aha.
ataipiga.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo advantage kwake, disadvantage kwa wenye hawana stock.
Kwa wenye wameajiriwa kutakuwa na mkato wa pesa ya asilimia 1.5 kwa house levy,
Aha.
Aha.
na tax pia itakuwa unaongezeka kwa wenye wameajiriwa.
Aha.
Tuliona kwa wenye wanapata zaidi ya nusu milioni watakuwa wanakatwa kitu 35%.
Aha. Aha.
Hiyo ni ushuru,
Ushuru.
Ushuru.
Tax.
tax.
Pay as you earn.
Pay as you earn, hiyo ni pay.
Na hapo kumbuka KRA hawajaingilia. Na hapo afu pia kumbuka NHIF, NSSF bado, kwa sababu huwezi niambia utafanya kwa government alafu hizo vitu vikose.
Ile kifaa imepanda. Kuna ile ya nyumba pia, hii mpya ya nyumba 1.5.
Na hii ya nyumba bado 1.5 bado.
Aha.
Haya, kuna mambo ya driving license nini, sijui direct line, sijui nini, bado kuna. Kwa hivyo ukipigwa tax zako, my friend.
Kwa wale wa biashara ndogo
Yeah.
Naam.
watakuwa wanatozwa ushuru ya asilimia 3 kwa mapato yao ya biashara yao.
Aha.
Kwa biashara ndogo, wale wenye kiosk, wenye wako na biashara za kuuza manguo mitumba, kinyozi, wenye
Kama duka hivi. Kinyozi hawa. Aha.
Na mi na swali, Jeff, hapo.
wanauza nyanya pia.
Na hawa wa sokoni au wenye wanakuwa kwa masoko au wanatandika chini.
Hao ndio biashara ndogo watakuwa wanakatwa asilimia 3.
Okay.
Lakini unaona wale, sidhani kama ni kwa sababu wale hawajaandikisha biashara.
Wala wajaandikisha biashara.
Kwa hivyo wale
Wale wanatozwa kwa county government.
na bado kuna shida hapo pia.
Kwa sababu mtu anakuja na ile receipt, kama mnafaa utoe 50, wewe unampiga 20 bob yako.
Yeah. Yeah.
Anakuacha anaenda.
Kwa hivyo tuseme kwamba biashara hizi ndogo ni zile ambazo zimeandikishwa pale KNCCI, wameandikisha biashara kama labda kiosk, duka, cyber
Na chini ya
Duka, aha.
ndogo, kinyozi, saluni hivi, yaani 3%.
Aha. Aha. Aha.
Alafu kwa digital content creators kama sisi,
Aha, sisi.
Kama sisi sasa tumekuwa affected.
Wale ambao wako na YouTube channel ama wako na TikTok na anapata pesa kutoka pale.
kama hiyo, wanapata,
Achana na hao wenye hawajaanza kulipwa, wenye wameanza kulipwa.
watakuwa wanatozwa ushuru ya asilimia 5.
Aha.
Na
5%.
Sasa 5%.
5% tax on income from digital content creators.
Aha. Aha.
Na ni vijana tu wenye wanajituma.
Ni vijana tu bado. Ni vijana. Wale wako pale. Mimi sijai mzee anasema ati, "Hi guys, follow me YouTube." What? Ni vijana tu ambao wamekosa
Ni vijana wanajituma.
Na aha.
kazi na hawataki kusukuma wheelbarrow, hawataki kwenda mjengo.
Aha. Not hawataki.
Wanatumia akili, yaani wanatumia akili.
Yeah. Kuana.
Unajua,
Badala ya kutumia nguvu mingi, wanatumia akili.
Na kumbuka Wanda na wametuambia hakuna kazi.
Aha. Aha.
Sasa mbona tukate na wametuambia hatuna kazi na hiyo ndio kazi yetu.
Na kazi ndio tumejitafutia.
Tumejitafutia si wenyewe.
Sababu ili uandike tu wimbo ama tu joke tu fulani si rahisi.
Aha. Aha.
Imeconsume time, umelipa wenye
Na haujauliza mtu, haulizi mtu.
Studio nini?
wanakuchukua film, umelipa studio, umelipa director, Kuna logistics mingi ili kuona hiyo kitu kwa runinga.
Aha. Aha. Aya, kuna wale wanakuda, kuna wale wanakuchezechezesha hapo nyuma na dance dance, lazima wanunulie kachai. Aha.
Naam, alafu kwa wenye wanabugia mvinyo,
Aha. Aha. Maji makuu.
maji.
Hao acha wapigwe.
Maji makuu.
Hata wangepigwa 6%.
Ah.
Hao wangepigwa kwa sababu isaidii.
Kwa wenye wanabugia mvinyo kuna percentage pia watakuwa wana contribute to the Kenyan economy.
Hata mimi na swali hapo.
Labda price ita hike ama itakuwa constant.
Itaongezwa lakini itasawazishwa ili hakuna kileo ambacho kitakuwa wanauziwa chini ya hiyo bei.
Kinywaji.
Kwa hivyo hatujui itakuwa pesa ngapi.
Oh, sasa watapigwa tax kupitia kwa kinywaji ambao unakunywa.
Aha.
Kama unakunywa whisky, wewe
Sasa hizo ndio gani? Mimi sizielewi hizo.
wewe uelewi. Oh, kama unakunywa fine wine, utapigwa tax fulani, eh? Lakini kupitia kwa mvinyo.
Aha.
Hiyo mvinyo.
Naam.
Oh, unajua Brownie, acha kwa kitu moja.
Yes.
Mimi unajua nimekuwa hii wiki mzima nimefanya utafiti wa mabei ya hii vitu. So wakati nilikuwa natembea kwa hizi duka kubwa kubwa supermarket, nilikuwa naenda pale naangalia sukari.
Aha.
Sukari hapo kitambo kilo moja tulikuwa tunanunua kitu kama ilikuwa 60. 60 kilo.
Kilo. Aha.
Ilikuwanga 60 kitambo.
Mhm.
Lakini sasa ukiangalia bei ya sukari kilo 3 ni simiti moja.
Mhm. Au utashinda unywe chai ama ujenge.
Ni simiti moja.
Mhm.
Sasa utajenga ama utakunywa chai? Alafu sasa swali lingine, utajenga ukiwa njaa?
Mhm.
Unaona? Kwa hivyo wakati nilikuwa napiga piga moja mbili zangu nikitafuta tafuta kufanya fanya utafiti wa hiyo mambo ya bei, niligundua vitu ni kubaya kule nje.
Huwezi jenga ukiwa njaa. Aha. Aha.
Na bado
Na hapo ndo nilipitia kwenye hizo maduka ya mivinyo mivinyo, nikawa naulizia hii inaitwa gaje? Kwa hivyo sikuja kusema eti oh, hii ilikuwa inaitwa aje?
Mhm.
Bei yake ni gani? So whisky bei yake ni kali.
Aha.
Ndio maana unaona wale wakubwa wakubwa ndio wanakunywa.
Aha. Hao wengine wako pale katika chang'aa ile ambayo wengine ni chang'aa.
Wale hawa haitwi chang'aa, inaitwa ng'ang'o.
Sasa unakuta wale wanakunywa vitu ambavyo mwanadamu hafai kuweka katika biashara.
For real, ile kitu na hata ukiona process ambayo inatengenezewa,
Kuna wengine wanapofuka, wengine wanakosa kufanya kazi vizuri, wengine wanakufa, wengine wanakosa nguvu.
hata kufa wanakufa.
Ni mengi sana.
Sasa imagine mtu unaenda unakunywa, after kukunywa alafu unapoteza maisha yako kwa sababu ya kunywa kitu yani.
Aha.
Alafu ile kitu wakati nilikuwa naulizia mtu fulani ananiambia eti sijui ni kali sijui. Sasa mbona unakunywa kitu kali? Mbona unakunywa kitu kali ambayo inakupatia stress?
Ah, labda
Mbona usiende ununue soda ambayo ikiteremka? Eh? Ukinunua Coca-Cola pale ukikunywa Fanta vizuri
na pia bei yake pia ni sawa tu.
Wenye watabugia mvinyo,
na bei yake iko chini, haiko juu, not expensive.
wenye wanabugia mvinyo bado watanunua, iwe bei ngapi, iwe ghali ghali kiasi gani, bado itanunuliwa.
Aha, aha,
Kuna mvinyo ukiangalia kwa mtandao hapa nilikuwa nikiangalia, kuna zenye zina cost karibu 420,000, kama ile yenye huyu mwanasiasa anaitwa alinunulia huyu star wa Mugithi anaitwa Samidoh.
aha, aha,
Kuna huyu mwanasiasa anaitwa nani? Ni mbunge mteuliwa kwa kiti ya Senate.
aha,
Alimnunulia bwanake kama present ya Father's Day 420,000.
aha.
Bado itanunuliwa hata bei ikuwe ghali kiasi gani kabisa.
400 420,000 mvinyo,
Eish,
Mvinyo.
yaani kitu tu chupa tu 420,000.
eish, eish. Mambo gani haya? Mambo gani haya?
Si mimi wangekuja tu wanipatie 420,000 alafu
Naona pale dakika zinazidi kwenda, masaa yanazidi kwenda kabisa.
kutoweka.
Sijui ikiwa kuna jambo lingine tena katika uchumi wa biashara.
Labda turudi nayo baada ya muda mchache.
Kwa hivyo niende pale nikawape muziki ili mkaweze kujua.
Naam.
Sijui mnahisi tuweke muziki gani, kwa sababu Kuna mambo mengi hapa ambayo tunazidi kuyazungumzia. Sijui tutawapa gani. Aha.
Haya, we wape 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 vidonge vyao wakisema na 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 na.
Najua tukitoka hapa tutakuwa tunarudi tena na habari nyingine. Kwa hivyo baada ya wimbo huu usiweze kuondoka.
Msikilizaji asibanduke.
Usibonyeze.
Na pia ukumbuke kuwa tunazidi kugutuka. Edu, tuambie tunagutuka vipi jamani?
Kugutuka gutuka na Tunza ni unabonyeza star 421, ni star 421 star uweke 100 hash, star 421 star 100 hash. Itakuletea draw letter. Draw letter utaweka neno Tunza. Ukishaweka Tunza itakuomba kiwango cha pesa ambapo utachezea shilingi 49 peke yake.
49 bob. Sio 50?
49, not 50.
49.
49. Yani 4 na 9. 4 alafu 9 peke yake. Alafu kisha itakuomba
Pin.
Pin Ya M-Pesa.
Ya M-Pesa.
Usiweke pin ya kufungua simu. Ama usiweke pin password, ni pin ya M-Pesa ile ambayo unaendanga kutoa pesa ndio unaweka.
Sababu ni kama unatuma pesa.
Ni kama tunatuma pesa. Alafu ukifinya tu okay. Usikae mbali na simu. Wewe kaa tu karibu na hiyo simu yako. Kisha utaona ukigutuka pa na shilingi 500.
Tumekaa tunashangaa. Wah,
Unasikia kama ni ile. Ehe. Alafu unapata ka shilingi 500. Kwa hivyo gutuka sasa hivi na ushinde.
Alright. Mpenzi msikilizaji, tunarudi baada ya muda mfupi.
Nini? Si ubadilishe tu.
Tuendelee na hiyo.